Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana ameridhia msimamo wake wa awali kwamba serikali nzima ya Makueni inafaa ivunjiliwe mbali na uchaguzi mpya kufanywa. Hata hivyo, msimamo huo unakosolewa vikali na baadhi ya wawakilishi wa wadi wakisema ni vyema gavana mwenyewe ajiuzulu badala ya serikali nzima kunradhi kuvunjwa. Tayari Rais Uhuru Kenyatta ameteua tume ya kuchunguza suala hilo. Mohamed Mahmud anaarifu.
Tangu vurugu kutokea katika bunge la kaunti ya Makueni, nyufa zimeendelea kupanuka kwenye serikali hiyo, huku gavana Kivutha Kibwana akishikilia msimamo wake kwamba serikali hiyo ivunjiliwe mbali.
You see, what the citizens are saying is because this government is not working, it's not delivering services to us. Let all of them go home. Let the governor, let the deputy, let the MCAs go home, and then there's fresh election because the law provides for that.
Unajua uchaguzi ukifanywa, hiyo ni mambo ya Mungu, lakini mi naamini kwamba, mimi mwenyewe naamini kwamba ikifanywa leo, ile mtu ya kwanza kwenda nyumbani atakuwa ni gavana.
Sana viongozi wetu. Kama wasemavyo, mwiba wa kujidunga haupewi pole. Lakini je, kuvunjwa kwa serikali yake ni msiba wa kujitakia au kuwatakia mahasimu wake?
It is okay even if I don't get re-elected, but at least the people now will have established this principle that leadership is a trust.
Mwaka mmoja na hiyo miezi ambayo imepita, nafikiri governor ameona ya kwamba ameshindwa na kazi, na kwa sababu yeye kuona ameshindwa na kazi, hataki kuonekana ameshindwa na kazi peke yake, anataka awe na watu ambao wataenda nyumbani na yeye.
It is not possible for the same people to be re-elected, especially the MCAs. In actual fact, I suspect very few of them.
Kwa hivyo aache kuogopa, aache wachunguze, hata wachunguze assembly wajue shida ya Makueni nini, because actually ile kitu naona nakimbia anaogopa ni kuchunguzwa.
Wakiendelea kurushiana matamshi makali, baadhi yao wanahisi chao kimotoni.
Sikuwa na nia miaka yangu ile 5 nilichaguliwa ya kufanyia watu kazi wa nguo Masumba ingeenda ikatizwe labda kwa kukosa kuelewana.
Kama wachache wanasema twende na wengi wanasema tusiende, basi wengi wape. Alafu huyu mmoja kama anataka kwenda yeye peke yake angoje mpaka 2017, na maanake sheria ipo.
Zogo hili limeathiri utendakazi hivi kwamba kaunti ya Makueni ilishindwa kutumia fedha zake za mwaka jana. Je, wa kulaumiwa ni nani? Mohamed Mahmud, KTN Leo.